Kwa lipi sasa? Pia anaweza kuzungumzwa.
Zungumza.
Kwani ya jana hayawezi kuzungumzwa?
Never, isije ikawa kwamba sema wewe jana tulikuwepo, sema wewe Sasa kwa nini useme jana kwa Mnguni?
Hata ya jana yanaweza kuzungumzwa. Mpaka niwepo. Kwani kuguna ni tusi?
Hapana na nyinyi
Kuguna tusi. Kuguna tusi. Unakula hela
Kwa hiyo asiseme. Kwa hiyo asiseme.
Kwani unakula hela
Kwa hiyo ni hela kwa hela gani alikuwa anasema?
Hiyo hiyo 100.
Mimi nasema Hela.
Hiyo hiyo 100. Hiyo hiyo 100.
Uwe na mipaka.
Mama alitoa utambulisho kwamba yule ni binamu wa mwanae. Umeelewa eh? Kwa hiyo imeenda hivyo mpaka wakati wa kujifungua wakakutana tena wale wanaume, lakini mama akawa amesema kwamba wale ni mabinamu. Sasa ulimsikia yule mwanamume wa kwanza ambaye alikuwa akijielezea jinsi walivyokutana na alivyoambiwa kwamba ni mjamzito mpaka wakaenda kupima na huduma za hapa na pale alikuwa anatoa kwa ajili ya yule mama mjamzito mpaka amejifungua. Sasa juzi kati hapa ndo amekuja kuambia kwamba yule mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo anaendelea kuelezea walipokutana hospitali, anasema 6 walipokutana hospitali na yule mwanaume, anasema alivyomuona tena kwa mara nyingine. Unajua wakati mwingine kuna jambo unaweza ukaliona tu likakupa kama ishara fulani vyehe kwenye nafsi yako, kaona hapa vipi hapa kuna nini? Kabidi anasema alimuita, alikuwa pamoja na ndugu yake, ilibidi amuite yule jamaa. Ehe, tumsikilizie hapo akiwa anaelezea, bado alikuwa anaendelea jana jinsi alivyotuambia, anaendelea hapo.
Alikuwa hajamaliza jana.
Alikuwa hajamalizia eh. Alimuita mwanamume mwenzie.
Kwa sababu kijana alitutoa nje, mimi pamoja na ndugu yangu pamoja na yule pale, tukawa tumeulizana. Huyu bwana yeye akawa anataja siku zake alizokutana huyu, akawa anasema pia, tukamuuliza wewe unasema wewe si binamu? Huyu akakataa, yule jamaa akasema mimi sio binamu, na wakati awashasema huyu ni mtoto wa shangazi. Ndio hapo sisi tunabaki kwa nini kwenye njia panda. Na bibi kakazania kwamba mimi mimba ni ya yule pale, mtoto ni wa yule. Sasa hivi sio mimba tena, ni mtoto ni wa yule. Kwa hiyo tumekuja hapa tupate mwafaka uko wapi.
Kile yote mnasikia. Ndio. Mnaelewa. Au sio? Huyu bwana tushauri wengine sasa.
Mjumbe, kuna mkono huko. Kuna mkono.
Hiyo wakati watu wanashauriana liende wapi, naomba nitoe ushauri wangu kwa wazi. Kwa sababu jambo limeanza kwa mmoja anadaiwa ni mzazi, basi jambo hili pia litafaa likienda kwa yule anadaiwa pia ni mzazi. Kisha mwenye mtoto aliyejifungua, yani mama mhusika, yeye atakachokiongea ndio picha kamili ya kinachoendelea.
Na pengine kwa mtu ambaye alikuwa jana hakufuatilia, hapo kulikuwa kuna kikao, kwa sababu yule mwanaume wa kwanza ambaye umemsikia alikuwa anaongea, yeye alienda kulalamika kwa mjumbe. Kwa hiyo alikuja yeye pamoja na ndugu zake na marafiki zake kwenda kulalamika baada ya kuambiwa yule mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo hapo ndo kikao kinaendelea, yupo mama mtoto, yupo baba mwingine wa mtoto, yupo na yeye ambaye pia na yeye aliambiwa ni baba mtoto, pamoja na bibi mtoto na ndugu wengine jamaa na marafiki pamoja na mjumbe. Umeelewa? Kwa hiyo hapo sasa baada ya kuongea yule mwanaume wa kwanza akapewa nafasi aongee mwanaume wa pili, yani baba wa pili sasa.
Ambaye mwanzo alikuwa anatambulishwa kama binamu.
Binamu, ehe, akaulizwa wewe na huyu mama mtoto mnafahamiana vipi?
Eti kaka, samahani. Huyu dada unamjua?
Namjua mtu wangu.
Nani wako? Ha?
Mtu wangu.
Mtu wako. Yaani mtu wako kivipi?
Mtu wangu, mtu wangu, mke wangu.
Mke wako.
Eh.
Na yule mtoto?
Yupo
Huyo mtoto msichana.
mtoto wangu.
Mtoto wako.
Eh.
Je, ulikuwa na taarifa kuwa alipokuwa anakuja, nafikiri mwenyewe ulisikia maelezo yake kwamba kuna siku ulikuwepo hiyo saa moja aliyokuja na kuna kiasi alitoa kusaidia, hilo unalithibitisha?
Eh, alinikuta.
Na unathibitisha kuwa kwamba alitambulishwa kwako kama binamu.
Eh, kweli. Kweli. Nilimuuliza mama.
Akakwambiaje?
Akaambia huyu kijana ambaye uliondoka wewe alikuwa na mahusiano naye huyu. Lakini kwa tunawasiliana. Ananiambia mimi najisikia vibaya, naishi na mimba. Sababu hapa nipo mazoezini, sogea nitakucheki. Nasema poa. Sasa mimi katika nimekaweka vitu vyangu hapa vijiandaa mazoezini, hii simu nilidondosha, sijui kuna mtu alichukua kule mazoezini. Kwa hiyo tumekutana hivyo.
Kwa hiyo mlipoteana.
Eh.
Uliporudi, umerudi mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Umerudi mwezi wa kwanza.
Eh.
Na uliporudi ulionana naye ama?
Nilirudi.
Niliporudi mara kwanza kabisa sikuonana naye kwanza. Kama baada ya kurudi kama wiki mbili mbeleni nikaonana naye. Lakini baada ya kufika mwanzo kabisa kurudi, niliambiwa kuna mshikaji ambaye anatoka naye.
Uliambiwa na nani? Hapo ulikwambia mwenyewe?
Nilipewa taarifa kuna mshikaji anakuja hapa, tunakuaga naye, sindano anakuaga naye sehemu iko hivi.
Uliporudi sasa ulimuuliza ile hali ulioniambia kipindi kile vipi au ikoje?
Fuatilia sana kusema ukweli. Ila nikawa na dili hata nimuone kwanza huyo mshikaji ambaye anatoka naye.
Ulimuona?
Nimuona.
Ulimuona mwezi wa
Umesikia panapoulizwa kwamba yeye anasema alitoka alienda kambini, lakini kidogo mawasiliano akapoteana na mwenzake, lakini alimwambia kwamba yeye ni mjamzito na anasema amekutana mwezi wa kwanza. Na huyu mama mtoto kajifungua mwezi wa 9 mwishoni mwishoni huu. Ehe. Lakini pia ukumbuke yule mwingine naye anasema amekutana mwezi wa kwanza tarehe 1, kama unakumbuka maongezi yake mara ya kwanza. Na yeye amesema hivyo kwamba ndo kipindi ambacho walikutana.
Kwa wote kakutana nao mwezi wa kwanza.
Kwa mujibu wa wao wanaume wanavyozungumza. Umeelewa? Sasa anasema wakati yupo pia, wakati amerudi alipata taarifa kwamba kuna jamaa huwa anakuwa na huyo mama kijacho wake. Kwa hiyo alikuwa anataka kumuona huyo jamaa ni nani, na anasema kwamba alimuona. Sasa anasema wakati wako hospitali ndio na yeye alipata kuelekezwa wakati nani msichana anaenda kujifungua sasa. Yaani mama mtoto anaenda kujifungua huyo binti. Endelea kumsikiliza.
Ile siku hospitali ndo nimesikia vizuri. Maana siku zangu nimeweka phone. Maana hata sema alinisalimia, sikuwa na time. Nimetoka zangu nipiga simu nikatembea, nikamwacha tu ndani. Sikujua labda maana mama vijana vijana wengi wanakuja hapo ndani.
Kwa hospitali mkubwa ndo alikutambulisha vizuri.
Alinitambulisha vizuri.
Akasema
huyu ni mwanangu. Mimi nikataka kunyanyuka na kubisha. Yaani nikajisikia vibaya kwa kweli. Nikataka kunyanyuka, nilikuwa na mwenzangu. Akanizuia.
Kwa hiyo mimba kwa unahudumia
vizuri.
Kwenda kujifungulia kila kitu umetoa huko hospitali gharama.
Kwa hiyo mbona hujajaji nani katoa hizo gharama na ndio baba mtoto?
Sitaki ya maswali, sijui kwanza niongee.
Wewe
Niambia kuna vifaa vinatakiwa na mjamzito. Shilingi ngapi hivi za? Natoka mwanangu, tunaenda pamoja na pikipiki. Kwa habari vifaa vya kabisa.
Vifaa mkabidhi nani? Mkeo au mama mkeo? Mwanamke.
Tusikize mama mtoto.
Kuulize swali, tunakuuliza swali lingine sio ndio la mwisho, tugeuze upande mwingine. Kwa hiyo wewe unathibitisha moja kwa moja ule ujauzito ulikuwa ni wa kwako.
Kamwambia mimba ya kwako. Yaani hapo mnamuonea
Swali jepesi hilo, halina ugumu hata kidogo. Uoji kutokana na wewe.
Unapojua kama umeambiwa mwezi wa 12 lazima tunazunguka tuokoe muda.
Mtoto ana majina mawili au matatu.
Elekea hata kadi za kliniki za mimba zipo mbili.
Hajaenda kliniki, hujamuelewa alichokwambia. Yule hajaenda kupima naye.
Upo? Kwa hiyo bwana akaulizwa una uhakika hii mimba ni yako, akasema ndio, lakini watu wakamtetea sana maswali magumu, yeye kaambiwa kwamba hiyo mimba ya kwako.
Mwanamke peke ndio anajua.
Ehe, ndo nani. Basi baada ya kujielezea bwana kumaliza, ikabidi watu sasa warudi kwa mama mtoto ambaye ndo mlengwa mwenyewe msichana, ambaye yeye ndo kakutanisha mababa wawili sasa. Ndo anaambiwa kuna wajumbe na watu wazima kwamba wewe ongea ukweli wako wote, kwa sababu mama siku zote ndo anayemjua baba Kwa hiyo wewe usiogope, ongea.
kabisa.
Na sikiliza.
Mama sasa.
Mama mtoto na mzazi kweli, maana mtoto ndo kwanza kalikuwa kana siku 7 sijui.
mwenyewe,
Katoto bado kachanga.
Sisi huku ndo tutapata maamuzi.
Tutaamini kweli sababu ndo mzazi.
Tafsiri nzuri wanasema mama ndiye anajua mtoto.
Ndio maana mtoto anazikwa kwa jina la mama yake. Maelezo mengi tuambie tu katika watu wawili mwenye mtoto ni yupi?
Mtoto
Wewe
usisikilize watu, ongea tu
kwa ajili alikuongea useme mjaguna. Leo anapoongea mwana mnaguna mnategemea.
Sababu jana kauli alisema mtoto wa yeye.
Sasa wewe jana ulikuwepo. Wewe jana ulikuwepo.
Mama basi mama.
Ya jana yapo. Mazungumzo ya jana yapo.
Hapa tunawajenga watoto, usilete kubishana. Hapa tunawajenga watoto. Umesikia?
Mazungumzo ya jana yapo.
Mimi napenda sana kuweka uwazi. Kama ukileta jeuri, mimi ni jeuri kushinda unavyofikiria.
Mama msamehe basi.
Pia anaweza kuzungumzwa.
Zungumza.
Kwani ya jana hayawezi kuzungumzwa?
Never, isije ikawa kwamba Sema wewe jana ulikuwepo, sema wewe na wewe sema.
hata ya jana yanaweza kuzungumzwa.
Sasa kwa nini useme jana wa Mungu?
Kwani kuguna ni tusi? Kuguna tusi. Kuguna tusi. Unakula hela.
Kwa hiyo asiseme. Kwa hiyo asiseme.
Kwani unakula hela
Kwa hiyo nina hela kwa hela gani alikuwa anasema?
Hiyo hiyo 100.
Mimi nasema
hiyo hiyo 100. Hiyo hiyo 100.
Uwe na mipaka.
Hiyo hiyo 100.
Kwa hela gani?
Mia sio hela.
Kwa hela gani? Kwa hela gani? Sio hela, una hela wewe kutunza mwanangu.
Mia sio hela.
Wewe ndio aliotoa hela.
Kwani mia sio hela?
Mimi nataka niwajenge watoto.
Nini?
Mbona alipokuja kwa nani kuwajenga watoto wanaguna? Anakuambia mbona kwa nini
Hiyo ndo inaitwa heka heka. Maana mwisho wa siku hatuna hata tuchokielewa. Nasikia tu unaupiga mwingi huku na huku.
Yaani hapa kilichotokea baada ya mtoto kusema kwamba baba wa mtoto ni Mwijaku, watu wakaguna. Yaani yule alokataliwa jana yake, yule mvulana wa kwanza alikuwa anaongea.
Ndo baba mtoto tena.
Ndo mama sasa anasema. Mama yani yule binti alijifungua kwamba huyu mtoto baba yake ni fulani.
Ndo yupi sasa wewe utuambie?
Wa kwanza yule Tangu jana alikuwa anaongea.
alikuwa anaongea tangu jana. Ndo baba mtoto.
Ndo anavyodai yule msichana sasa mwenyewe mama. Kwa watu wakaguna. Ndo ameguna pale, ndo mama mtu anasema mnaguna nini wakati mwenyewe kajielezea sijui nini nini. Ndo mama anamwambia sasa, watu wamemgeukia mama kwamba mama wewe kwa nini ulikuwa unamwambia kwamba huyu binamu na nini? Ndo ugomvi sasa umeanza, wajumbe tena wamekaa tena, heka heka imetokea, mama anajibishwa. Kwa hiyo
naona wajumbe tena waongee, wanaongea kina kama kina mama.
Watakuja kuongea baadaye, maana sasa mambo yamekuwa yameenda tena hapo, imekuwa mshike mshike, imekuwa heka heka. Mama bado anaendelea kuchamba kwamba mama alikuwa anafanya nini, anachukua pesa huku na huku, mama alikuwa anaupiga mwingi
Kwa hiyo yule alojieleza muda mrefu tangu jana tunamsikiliza na leo kamalizia.
Ndio baba, kwa mujibu wa mama
ndio baba
ambaye alikuwa anatambulisha huyo uliomwona hapo ni binamu.
Kwa mujibu wa mama anasema mtoto ndo kwake.
Kwa mujibu wa maelezo ni kwamba alotambulishwa kama binamu ni binamu kweli.
Sio binamu kweli, mwanamume wake
lakini sio baba wa mtoto.
Sasa kwa mujibu wa mama mwenyewe ndo anasema hivyo, lakini yule mvulana yeye anajua yule ni mtoto wake na yeye ndo alivyotambulisha.
Sasa yeye anajuaje?
Aliambiwa na
kaambiwa. Kwani wewe Usna si baba anaambiwa tu.
Sawa, unajua wakati mwingine au tunaendelea kumsikiliza?
Wewe endelea kwanza, kuna nini? Mambo bado hayajaisha. Kikao umeambiwa kimeisha, kwani Husna na wewe?
Ngoja tusikilize.
Sikia nikwambie, huyu hana busara huyu. Kwa nini sana basi? Hata ya jana yatakufuliwa.
Tuzungumze haya leo tuone.
Tuzungumze haya leo. Tusi, kwani kuguna tusi? Kwani tusi? Kuguna tusi? Kwani tusi tumetukana? Tumetukana. Wakati unamwambia yule binamu yake ilikuwa sio neno zuri.
Sasa wewe una neno zuri basi
Hilo ilikuwa neno zuri. Wakati unamwambia yule binamu yake nani? Na mimi naongea na mtu mwenye akili timamu.
Nikatoa kadi na tangazo nikakabidhi.
Makadi 6 ya kliniki.
Leo kwa nini unayo? Naomba
Una uhakika kuna na makadi 6?
Mama washanyamaza.
Mimi kilichoniuma.
Kuguna kwani tusi kuguna?
Mwana anapoongea wao kwa nini?
Kwani kuguna tusi?
Usikae pamoja basi.
Unajua utanijua.
Pamoja.
Utanijua. Hata wewe utingishike wala.
Hatari hao ndugu hao wanani hao wanaume hao.
Pande zimekutana, pande
Pande zimekutana hapo, mama anajifanya anaingilia katikati. Lakini mama naye atayazungumza ya kwake na wajumbe watatoa mwisho wa siku. Sasa tujue sasa hapo mtoto kwani ni wa nani. Lakini mama ndo kashasema.
Unajua, ngoja nikwambie kitu, lakini ndo kikao hakijaisha. Tukitoka kwenye mifumo, changamoto lazima zitokee kwenye maisha. Hapa pangekuwa pamepita ndoa, haya mambo yote yasingetokea.
Wala kikao kisingewekwa.
Kisingekuwepo. Watu wafunge ndoa waoane. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa na mahusiano na mke wa mtu, kesi za namna hazitokeagi. Yaani ukishajua yule mke wa mtu utajua mwenyewe. Ehe, anakuwa Unatulia.
unakaa unatulia.
Kwa hiyo hapa kuna kitu kimerukwa. Matokeo yake tunayajadili mambo ya aibu. Maana mambo ya watu wawili kukaa ndani, mnakuja mnayajadili kwenye vikao, familia zinakaa. Lakini mwisho wa siku Gea, mambo tu watu wametaka makubwa. Mama sikashasema.
Pamoja na kusema kwani Husna mama akisema
watu wanabisha nini?
Baba na yeye yule akubali.
Watu wanachobisha wanabisha kwa sababu gani? Mwanzo kulikuwa na mwanaume mwingine, inawezekana yule alikuwa anaambiwa binamu, pengine kuna huduma alikuwa anatoa hospitalini. Ndio maana watu wanaguna, inakuwaje sasa mnakubali watu
Alafu watu wameguna kwa sababu gani? Mwijaku yeye jana, yani tuseme kikao si leo, jana kashamwambia yule mwanaume kwamba huyu mtoto sio wako, baba yake huyu.
Leo inakujaje tena?
Kikao anaanza kusema mtoto wa Mwijaku, wewe wakati jana kashakwambia mtoto sio wako. Si ndio maana watu wameguna, ndio maana
jana alikuwa ameenda vizuri, labda huyo binamu alikuwa ameenda vizuri.
Mimi bwana nachukua ili la watu wote. Baada ya kikao cha watu wote kujaa, mtu anachokisema ndo cha mwisho unajua.
Lakini
hapa pande zote Au ule upande umekuja na watu wengi.
au baada ya kumperemba.
Maana nategemea.
Husna.
Watu wengi walikuwa kote kote. Yule wa kwanza ambaye ndo katajwa baba alikuwa na watu wake, na huyu baba wa pili ambaye ndo anasema mtoto akamfuata anataka kwenda Arusha naye na watu wake.
Mimi ningekuwa mwenyekiti wa hichi kikao. Baada ya huyu binti kusema baba wa mtoto fulani kikao kimeishia hapo.
Ungesema mwisho.
Hapana.
Tutajadili nini?
Sasa huyu kakubali.
Mama kusema eti huyu mtoto ni wa fulani jana, leo kusema sema mtoto wa huyu, hapo na changamoto. Mimi Gea ningeshauri kama niko kikao hapo, safari yetu ingekuwa ni hospitali.
Kikao hakijaisha jamani.
DNA.
Safari yetu ingekuwa ni hospitali. Kwa sababu haiwezekani jana mama aseme hiki, leo abadilishe kwenye hiki.
Hawa sisi wanawake kuna vitu tunavikosea sana. Hakuna kitu kigumu kama hichi kumyumbisha mtoto, unajua. Hapo unaongea wewe unaona kama masera unamchagua unayemtaka, unajua ile. Lakini wale wa baba na zile familia unaziweka katika wakati mgumu sana. Unajua
Hata baba alotajwa ataamini vipi
akiwemo na yule mtoto mwenyewe aliyezaliwa mnamweka kwenye wakati mgumu sana. Kwa sababu tushasikia matukio ya aina ngapi ya watoto kutokea. Huwezi jua vyanzo vinakuwa vitu vya aina gani. Vitu kama hivyo unajua vinaweza vikawa ni tatizo. Mtoto mnamweka kwenye wakati mgumu, na wale wakina baba wawili nao vile vile wanakuwa katika wakati mgumu. Swali jingine najiuliza, huyu baba aliyetajwa, haya mwisho wa siku kashinda kwamba yeye ndo baba mtoto. Wewe unavyofikiri pia ataishi vipi na yule mzazi mwenzie? Wewe unavyoona kuna maisha salama Of course, umeona?
hapo, atabaki kulea mtoto tu. Imani atakuwa hana
Hawezi kumwamini tena.
Atalea mtoto tu.
Hapo ni kulea mtoto akwe na mtu akilea kimya kimya mwenyewe kwa siri atampima DNA.
Na haya mambo waga kina mama wanayamalizaga na mabinti zao.
Lakini pale pale
ndani
wewe wangemalizana huko kwamba niambie baba wa mtoto nani, jibu lingepatikana.
Mama angesimamia
Mama naye mpaka anakuja kwenye kikao. Ina maana mama naye kama vile hana msimamo, unajua.
Pengine mzazi hana msimamo kwa mama yake.
Ni kweli.
Huyu kamleta anakuja na kitu chukua huko kamleta na tamaa, na ukijizuia kuto kupenda vitu vya watu utaishi vizuri. Huyu kinachomponza pengine kula huku na huku. Mzazi kupokea.
kwa sababu mama mzazi ndo mwenye msimamo unajua.
Mama
ilikuwa vipi mzazi ashindwe kuwa na msimamo na yule binti yake wakakaa pamoja wakakubaliana baba wa mtoto ni nani?
Ndio tamaa.
Ina maana mama naye alikopova huko anachukua ndo huko anachukua sio?
Ndio maana kamba mama alikuwa anaupiga mwingi, sikaambiwa hapo mama anachukua hela huku na huku kaambiwa watu.
Huyu Pampers hamna, huyu maziwa
amepungua. Wewe umesikia 100 inavyogombaniwa hapo.
Kasema kwa hela gani? Akaambiwa hiyo shilingi 100.
Kwa sababu mama anamjua yule na anamjua huyu.
Lakini hata binti mimi na sasa alishikiana na mama yake.
Wameshirikiana
mwanamke akiwa na msimamo, mama huyu sitaki kumuona, mama lazima akae upande wako. Angepambana na yule ambaye mtoto anataka kumuona, ambaye anasema ndio.
Wale wenye macho makali wale hawakosekani, walikuwa wakimwangalia mtoto, afu akimwangalia baba huyu,
mtoto wa siku 7 ge.
Wewe unachezea watu nini?
Mtoto wa siku 7.
Mtu akiangalia mguu tu anajua uongo mmoja.
Na wazazi wakimbeba
Wamemtia mkosi mtoto mapema
Wenye macho makali.
Hivi hujua kama kuna mabibi wakimshika mtoto anajua huyu wa kwetu sio kwetu.
Huyu sio wa kwetu, wanajua.
Wanajua kabisa bibi. Wakimshika
Unajua pale kuna pande ngapi?
Zote tatu.
Tatu, nne, tatu.
Tatu.
Wewe uliitwa na pande gani gani?
Ya mlalamikaji.
Au siri yako? Maana walalamikaji wawili hapo.
Kati yao hapo hapo mmoja.
Maana yeye mwenyewe wakati
Kwa hiyo mtoto anakuhusu au hakuhusu?
Wewe sasa.
Wewe umeitwa.
Wewe
anakuhusu hakuhusu.
Kwa jicho lako kali hiyo.